Ni watoto wa kanisa la Anglikani wilayani Ludewa mkoani Njombe wakiimba wimbo wenye ujumbe wa mateso wanayopata watoto yatima na waishio katika mazingira magumu katika maadhimisho ya siku ya watoto wasio na hatia, ambapo kanisa hilo limeadhimisha kwa kula chakula cha pamoja na watoto yatima na wenye mazingira magumu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wimbo huu ambao uligusa hisia za watu wengi na kuwatoa machozi, akiwemo mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, ameitaka jamii kuwajali watoto na kuzilinda haki zao.
Upo wajibu mkubwa sana kwa mzazi, na kuna mtaala ambao ni wa kijamii. Yale waliokuwa wanaigiza hapa tunatakiwa tufanye sisi wazazi katika kuwalea watoto wetu, kuwalinda na kusimamia haki zao. Kama ni ndugu amefariki, ameacha watoto, sisi tuliobakia basi tujitahidi kuweza kuwasimamia bila kuwabagua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Aidha, mbunge huyo amekuwa akijitolea kusomesha watoto mbalimbali walio yatima na waishio katika mazingira magumu, ambapo mpaka sasa watoto zaidi ya 30 wa jimbo lake wamepata fursa hiyo, na hapa anatoa nafasi kwa watoto wa aina hiyo waliofika kanisani hapo.
Nimeona watoto wengine hapo kidato cha kwanza, sijui wale wanaoenda kidato cha kwanza.
Anajiandaa kwenda kidato cha kwanza.
Wangapi wako hapo?
Yuko mmoja.
Yuko mmoja. Kwa hiyo mimi naomba leo niwaunge mkono kwa kumgharamia masomo mtoto huyu mpaka atakapomaliza kidato cha nne. Na mwingine yuko darasa la sita. Yuko wapi yule wa darasa la sita? Na wewe ukazane ufaulu vizuri, sawa? Ukifaulu na wewe utakwenda kwenye masomo. Na huyu nitampeleka akafanye mtihani shule moja pale Iringa, akipita atasoma pale. Na ingekuwa walezi wake kama wangekuwa wepesi, hata leo ningekwenda naye. Kama ataweza kumwandaa haraka haraka, nitakwenda naye. Niseme tu, ingawa maandiko matakatifu yanatukataza, anasema ukitoa msaada kwa mkono wa kulia, hata mkono wa kushoto usijue. Maandiko matakatifu yanasema. Lakini saa nyingine tunalazimika kufanya hivi ili fundisho kwa wengine wajifunze kutenda matendo mema.
Amina.
Mimi nina watoto wenye uhitaji 30 ambao wanasoma pale Iringa. Nafikiri huwa mnawaona kwenye mabasi. Wamerudi hao watoto wa Kamonga. Watoto wengi wanatoka Masimabalafu kwenye mazingira ambayo yana changamoto sana. Wanatoka Ibumi, wanatoka Lumbila, wanatoka Nsisi, wanatoka Idusi. Ni wale ambao wana changamoto kwenye mazingira yao. Na wale watoto wanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo inanigharimu sio chini ya milioni 50 kwa mwaka kwa ajili ya kusaidia watoto.
Hata hivyo, mbunge huyo aliongozana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kitendo hiki kwanza cha rehema, kitendo hiki cha wema, kitendo hiki ni kitendo cha ujasiri vile vile. Tuwatafutie dawa kweli hii ya kuwapa samaki badala ya kuwapa nyavu. Mtu nampa kila siku samaki, siku asipo nani atakufa huyo, lakini tunampe nyavu avue mwenyewe. Kwa hiyo nadhani na mimi nitakuwa pamoja na katibu wangu tuone namna gani tutaunga mkono wakati mnazungumza.
Kuna kulea kwa kulazimishwa. Mapadri, kwenye serikali huwa hakuna longolongo, utalea kwa kulazimishwa. Sasa mna watoto, tusikae kimya. Baba yupo na anafahamika alipo, mama yupo na anafahamika alipo. Tunaweza kusema wengine ni watoto yatima, ameachiwa bibi tu, mama yake yupo Dar es Salaam, yuko Njombe, yupo Mbeya, anaendelea kula maisha, kaachiwa bibi huku. Nyinyi mkienda kutathmini mnamkuta bibi yupo na katoto, kana mama yake yupo, wakati mwingine kana baba yake yupo. Kuna uzuri na ubaya wa kuendelea kutoa hizi zawadi. Uzuri wake kwa wale kweli Kama yupo mama, maana yake tumsaidie afanye shughuli ya kumuingizia kipato ili aendelee kuwalea watoto. Mimi niko tayari kumsaidia huyo apate mtaji, alee familia.
Ayubu Haule ni mchungaji wa kanisa hilo la Anglican, amekemea vitendo vya baadhi ya wazazi na walezi kukwepa majukumu yao, kwani hupelekea watoto kuzagaa mitaani na kubatizwa majina ya watoto wa mitaani, huku kiongozi wa dini ya Kiislamu wilayani Ludewa Sheikh Haruna Rahim akiitaka jamii kufuata maagizo ya vitabu vya dini juu ya kuwatendea wema yatima na waishio katika mazingira magumu.
Nikawa najiuliza sana juu ya neno hili mtaa. Upo mtaa unaozaa watoto? Upo mtaa unaobeba mimba? Upo mtaa fulani? Mbona kama kuna mtaa unazaa watoto, kama kuna mtaa unabeba mimba, mbona kuna akina mama wanahangaika, wengine wanataka watoto lakini hawapati watoto. Kumbe kuna mtaa unabeba watoto, unazaa watoto. Sio kama mnanielewa Wakristo? Wakristo mnanielewa? Kwa nini watoto wa mtaa? Ina maana watoto hawa hawana wakwao. Ina maana watoto hawa hawana wazazi. Ina maana watoto hawa walidondoka tu. Ina maana watoto hawa wako watu tu ambao wako, yani walidondoka tu kwenye sakafu hii, kwenye ardhi, ndio tunaita watoto wa mtaa. Sasa inawezekana Wakristo wengine wako ndani wamezaa watoto, hawajawahudumia, wamewaacha, wanaitwa watoto wa mtaa.
Ndugu zetu wenye mazingira magumu, kwa kweli jamii zetu tunawasahau. Na sisi kama ni viongozi wa dini na jamii tuwe macho sana. Tuwe macho sana. Katika maandiko matakatifu ya Qur'an kuna aya zisizopungua 23 tofauti tofauti zinaelezea kutokana na kutuhimiza juu ya kuwatendea mema wayatima na watu wenye mazingira magumu, zikiwataja, lakini si kutosheka kuwataja tu, zikieleza pia na namna ya kuwatendea wema. Maana yake kwamba Mungu alishajua kwamba jamii itawasahau hawa viumbe. Sasa mimi kama Mungu ambaye nimewaumba uniwahimize jamii. Kwa hivyo ikataja katika maandiko ya Qur'an aya isiyopungua 23 katika maeneo tofauti tofauti katika namna ya kuwatendea maendeleo mema mayatima na wajane na watu ambao wenye mazingira magumu. Kwa hivyo kama jamii inatakiwa tuzinduke, tuwaone hawa watu sio katika watu wa daraja la chini kabisa, bali kama watu ambao